Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nafasi nyingine ambayo amenipa, nafasi ambayo ni ya kipekee. Wengi wangependa wawe siku ya leo, lakini hawajafanikiwa, labda wako hospitalini ama wengine wako kwa vyumba ambazo ni za kulaza waafu, lakini Mwenyezi Mungu ameifanya siku nyingine bora. Leo hii tumekutana na tupate kujadiliana na kuongea mema kuhusu majirani na kuhusu nchi ya Tanzania. Sisi kama majirani, kama marafiki, hatuna uwezo ya kupiga kura Tanzania, wala hatuna uhusiano yoyote ya kisiasa ya Tanzania, ila tu kama rafiki tunamsupport rafiki mwenzetu, kwa sababu sisi yale miradi ambayo rais amefanya na yale vitu ambazo amefanya zimetupendeza kama majirani, tukaamua tujiite marafiki wa Mama Samia Suluhu, mama mchapakazi, mama mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu, mama kipenzi cha East Africa. Tunajua Chama cha Mapinduzi ina celebrate 48 years ambayo imekuwa tangu ianzishwe, na tuna support Chama cha Mapinduzi na tunawashukuru kwa kuwapa nafasi Rais Mama Samia Suluhu nafasi ya kipekee ya kugombea kiti cha urais. Ningependa tu kusoma ripoti hii na ni speech kidogo ambao ningependa waandishi wa habari mnifuatilie. Katika kipindi cha uongozi wa maendeleo mapya na utawala bora, ni muhimu kuchambua na kuandika kukumbuka juu ya athari ya sera mbalimbali kwa maendeleo ya taifa. Timu ya wataalamu ilifanya utafiti wa kina wakichambua idara mbalimbali za serikali na sekta muhimu ili kuthibitisha mafanikio yaliyopatikana chini ya uongozi ya Mama Samia Suluhu Daktari. Ripoti hii inaonyesha maendeleo katika sekta kama vile elimu, afya, miundombinu, nishati, maji, mawasiliano, kilimo na uchumi ambao upo nchini Tanzania. Matokeo ni haya. Ningependa mniwie radhi kwa maana Kiswahili sio lugha yangu sana. Ninapokosea kwenye kusoma, nikikuwa na hitilafu, wa Tanzania msiniponde, ila tu tunasema mazuri ya Mama Samia Suluhu. Utafiti huu umeonyesha kuwa kuna uongezeko kubwa katika sekta ya elimu. Bajeti ya serikali kwa elimu imeongezeka kutoka bilioni 312.5 hadi bilioni 790.38. Idadi ya wanafunzi wa elimu ya juu imefika 129,837. Hiyo ni idadi ya wanafunzi ambao wameongezeka. Kwenye sekta ya afya imeboreshwa kwa kujengwa kwa vituo vipya, ni vituo vipya vya afya ni 1368. Ongezeko la hospitali za dharura kutoka 7 hadi 116. Na pia kumekuwa na ukuaji wa hospitali wa kibinafsi na viwanda vya dawa ambazo zinatengeneza dawa. Viwanda vya dawa zinaitwa pharmaceutical, of course, factories. Upatikanaji wa maji, hiyo ni miradi ya water projects, ni 1633 yamekamilika na zote zinafanya kazi. Huduma ya maji vijijini imeongezeka kutoka asilimia 70.1 hadi 79.9. Mijini imeongezeka kutoka asilimia 84 hadi asilimia 90. Umeme vijijini umefika, yani rural electrification ya imefika, Tanzania iko na 99.67%. Wapi makofi ya Mama Samia Suluhu? Maendeleo ya miundombinu yanajumuisha ujenzi wa barabara na lami zenye urefu wa kilomita 2131, barabara za changarawe zenye urefu wa kilomita 12,876 zimejengwa chini ya uongozi ya Mama Samia Suluhu. Wapi makofi ya Mama Samia Suluhu? Sekta ya anga imeboreshwa kwa kununuliwa kwa ndege 7 mpya. Katika sanaa na utamaduni, shilingi bilioni 2.2 zilitolewa kusaidia wasanii 2116 ambao wamefaidika kwa hela ambazo zimepeanwa na Mama Samia Suluhu. Jamani, nikisema Mama Samia Suluhu makofi inakuja nono kabisa. Kwenye sekta ya kilimo Inalenga kuongezeka uzalishaji wa chakula hadi 130% ifikapo mwaka wa 2025, huku vyama vya ushirika vikipanuka na soko la wakulima likiimarika. Tanzania imeboresha miundombinu ya viwanja vya ndege ikiwemo uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere ambao ni International Airport. Ni sisi wote tukitoka Nairobi tunatua pale. Uwanja wa Songwe ambao iko Mbeya kwa mama yetu Tulia Ackson, ambayo sasa yeye ndiyo mbunge wa Mbeya na pia yeye ndiyo mwenyekiti ama ndo the president of all the member of parliament association. Leo hii nikitua pale Songwe, hakuna haja kutoka Dar es Salaam mpaka Songwe, natumia barabara. Airport imetengenezwa, nikienda kutembelea dadangu Tulia Ackson na rafiki yangu wa dhati ambao anaitwa Chief Godlove, kijana mdogo mwenye hela mingi. Tunapotazama mafanikio haya, tunasherehekea sio tu maendeleo ya miaka ya hivi karibuni, bali pia maono, dhamira na maendeleo chini ya uongozi ya Daktari Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, na yanaonyesha jinsi Tanzania inavyokuwa kiuchumi na kuwa na mfano wa utawala bora barani Afrika. Kama Mtanzania ambao unaishi Tanzania na wewe ni kijana ambao unataka nchi yako ikue bora zaidi vile iko bora zaidi kwa utafiti, mchague Mama Samia Suluhu. Ni hayo tu kwa leo. Mungu awabariki, Mungu awazidishie. Kama kuna maswali kutoka kwa wanahabari kutoka pale nyuma, muulize na pale nyuma mbio mbio tufunge maneno.